Karibu katika mwendelezo wa simulizi hii ya Fungu la Kukosa. Mtunzi ni Hans Maslin, msimulizi naitwa ANKO_J. Na katika sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo Zakaria akiwa hospitalini amepanga foleni ya kwenda kumwona mke wake aliyekuwa amelazwa pale wodini kwa sababu alikuwa yupo katika siku za kujifungua. Zakaria alishangaa anaguswa na mtu kwenye bega lake la kushoto. Je, mtu huyo ni nani? Ungana nami katika sehemu ya pili ya simulizi ya Fungu la Kukosa. Wakati akielekea kwa mlinzi ambaye alikuwa akiandika majina hayo, ndipo aliposhtukia akiguswa kwenye bega. Zakaria alipogeuka, alikutana na uso wa mama mkwe wake mwenye tabasamu pana sana. Mama, umefika mapema hivi? Ndiyo mwanangu. Shikamoo. Marahaba. Umewezaje na umbali wa kule kufika mapema? Unafikiri hata usingizi nilipata basi? Nilipozipata tu taarifa hizi, basi wasiwasi tu mpaka kuna kucha nipo macho. Nimetoka kula saa 10 ile swala. Aisee, pole sana. Asante babangu. Tumuombe Mungu atufanyie wepesi katika hili. Hakika. Haya, tusubiri jina kuitwa, maana nishaandikisha tayari. Kumbe basi sawa. Walisubiri hadi baadaye waliposikia jina la Rehema likiitwa. Wakajinyanyua na kuelekea upande wa ndani walipomkuta Rehema ambaye hakuwa Rehema waliyemzoea. Alikuwa akipiga-piga mapaja yake kwa kutumia viganja vya mikono yake, huku uso wake ukionekana kama anayetaka kulia, lakini machozi hayakuwa yakimtoka kabisa. Hawakupata hata muda wa kuzungumza naye sana. Alipokea chupa zote mbili za chai zilizoletwa na mumewe pamoja na mama yake, kisha akaanza kuchechemea kuelekea leba. Mama yake aliacha tabasamu mara baada ya mwanaye kupotea katika uwepo wa macho yao, akayarudisha macho yake kwa mkwewe. Tuondoke, tayari huyo. Alizungumza kauli hiyo huku akimtazama usoni. Walielekea nje, lakini Zakaria alishangaa baada ya kuona mama mkwe wake akimuongoza kuelekea nje ya jengo hilo la hospitali. Ilibidi ahoji. Mama, tunaenda wapi? Twende nyumbani. Vipi kuhusu mke wangu? Mkeo yupo leba, tena saa hizi haruhusiwi kuonwa mpaka ajifungue. Kweli? Ndiyo, hapo ni kwenda tu nyumbani, tutarudi mchana kusikilizia. Basi walichukuana na kuelekea nyumbani kwa Zakaria. Huko walikaa huku roho zao zikiwa hazijatulia wakisikilizia la hospitali. Hata hamu ya kuandaa chakula kwa ajili yao wenyewe hawakuipata. Si Zakaria wala mama mkwe, wote walikuwa katika hali hiyo isiyo na utulivu. Hali hiyo ya kutokuwa na utulivu ilizidi pale Zakaria alipopokea ujumbe katika simu yake kutokea katika namba ya mkewe kuwa anapelekwa Temeke kwa ajili ya upasuaji. Meseji hiyo ilizua taharuki ndani humo mara baada ya Zakaria kujibu ujumbe huo huku akimuuliza maswali mkewe kuhusiana na taarifa hiyo bila majibu yoyote kurejea. Ndipo wakaamua waingie kwenye gari na safari ya kuelekea hospitali ilianza. Mwendo aliokuwa akiendesha Zakaria ulikuwa ni wa hatari, huku ukimya pekee ndio ukiwasindikiza yeye na mama mkwe wake. Waliamua kwanza kuanzia hospitali ya Mbagala. Huko baada ya kuuliza wakaambiwa tayari ameshapelekwa Temeke kwa ambulance dakika chache zilizopita. Dokta, kwani tatizo lilikuwa ni nini? Zakaria alimuuliza nesi aliyempatia taarifa hizo, huku akilifuta kwa vidole jasho lililokuwa limejaa usoni mwake. Mtoto alikaa vibaya tumboni, hivyo ili kutoka salama anahitaji dokta bingwa, ndo amepelekwa kule.
Na maana dokta, hii hospitali kubwa inakosa dokta bingwa? Nani kasema hivyo? Si ndo maana yake? Sasa kama hapa yupo huyo dokta, kwa nini apelekwe kule? We baba, hebu nenda tu Temeke ndo utapata majibu ya maswali yako. Maana naona hapa unataka uweke ligi sasa. Alizungumza nesi huyo huku akizipiga hatua akimwacha Zakaria amesimama na mama mkwe wake. Baba, achana naye huyo. Hebu twende huko Temeke. Alizungumza mama mkwe. Ilibidi waondoke huku Zakaria akiwa amechukia kweli kweli. Wakiwa ndani ya gari na safari ya kuelekea Temeke hospitali ikaanza. Naam, bado Zakaria aliendelea kukumbuka purukushani aliyoipata siku hiyo hadi mida ya saa 10 jioni alipopokea taarifa zilizoupoza moyo wake. Hongera baba, mkeo amejifungua mtoto wa kike. Alipokea taarifa hiyo kutoka kwa mama mkwe wake aliyepata nafasi ya kubaki ndani ya wodi ya wazazi hata baada ya muda wa mwisho kutazama wagonjwa ulipofika. Baada ya simu hiyo, Zakaria aliruka kwa furaha. Japo Rehema kule Mbagala alisafirishwa huku faili lake likiandikiwa afanyiwe upasuaji, lakini kwa juhudi za matibabu pamoja na kudra za Mwenyezi Mungu, Rehema alijifungua salama kabisa kwa njia ya kawaida. Zakaria wakishirikiana na mke wake walimpatia jina la Pendo mtoto huyo, huku wakitafsiri ya kwamba ni pendo la Mungu kwa yeye kuwa hai na mama yake pia akawa hai tena salama salmini. Maisha yaliendelea huku usumbufu wa kulia kwa Pendo ikiwa ndio hatua ya kwanza kwa utoto wake pale nyumbani ukashika hatamu. Yani ilikuwa muda anatoka yeye kulala, sio ule ambao wazazi wake walitaka. Inawezekana mchana kalala kidogo pamoja na asubuhi, lakini ikifika jioni ndio kimbembe kinapoanza. Ilikuwa ni mwendo wa kukesha akilia na kunyamaza mpaka ile swala alfajiri ndipo anapopata nafasi ya kulala. Zakaria aliendelea kukumbuka namna hali hiyo ilivyokuwa ikimtesa kazini mwake kwa kusinzia. Si kazini tu, kuna muda alikuwa akisinzia mpaka kwenye gari wakati akiendesha kuelekea huko kazini. Na kama mara mbili hivi alishawahi kuvutwa na gari ile ya kuvutia magari baada ya kutumbukiza gari yake mtaroni kutokana na usingizi huo. Wakati Zakaria akiendelea na kumbukumbu hizo, kuna sauti ilipenya katika masikio yake, sauti ya kioo cha mlango wa gari na kugongwa gongwa. Alinyanyua kichwa chake Zakaria, na hapo ndipo mawazo hayo yalipokatika baada ya kumwona binti yake nje ya gari hiyo akigonga gonga kioo hicho huku akiita. Aliutuliza uso wake akimtazama yule mtoto. Alijishtukia Zakaria, alikuwa akibubujikwa na machozi. Akapiga kwa nguvu kwenye dashboard ya gari hiyo kwa kutumia kiganja cha mkono wake aliyokunja vidole kutengeneza ngumi. Akayafuta machozi yake kisha akaufungua mlango. Mlango huo ambao binti yake alikuwa yupo kwa nje. Baba, alizungumza Pendo huku akimrukia baba yake kwa nguvu na kubaki wamekumbatiana. Baada ya sekunde kadhaa wakaachiana. Alibaki amepakatwa katika mapaja ya baba yake aliyekuwa bado ameketi kwenye kiti cha gari hiyo. Mmesharuhusiwa? Ndiyo baba. Umekula? Upendo alitikisa kichwa kukubali mara baada ya kuachiwa swali hilo. Alafu baba, alizungumza Pendo huku akimgusagusa begani baba yake. Mwalimu ametuambia tuulize majina ya babu tumpeleke kesho. Zakaria alibaki akimtazama tu binti huyo huku akijaribu kuuficha uchungu uliopo ndani ya nafsi yake. Basi twende kwanza nyumbani, kisha nitakutajia tukifika. Sawa. Sawa baba. Basi Zakaria alimuingiza ndani binti yake na kumweka katika siti ya ubavuni mwake. Alifunga mlango na kujifunga mkanda mara baada ya kumaliza kumfunga binti yake. Pendo, aliita Zakaria huku akijiandaa kuwasha injini.
Zakaria alishusha pumzi ndefu sana huku akisonya sonya. Kuna kitu alitaka kuzungumza lakini nafsi yake ikamuingia ugumu. Ikabidi Zakaria azungumze kitu kingine kabisa. Mwalimu wako umemwambia kwamba leo hautokuwa kwenye school bus? Madam yule aliona gari yako akaniambia babako yule. Alizungumza Pendo huku akionyesha kidole chake kwenye kioo cha upande aliopo baba yake. Zakaria alipopiga jicho upande huo alimwona madamu huyo aliyekuwa akizungumziwa na binti yake akizipiga hatua za kimadaha kweli kweli kusogea upande waliopo wao. Zakaria aligandisha uso wake akimtazama madamu huyo. Alijikuta hisia zisizo za kawaida zikimshambulia moyo wake mara baada ya kumwona madamu huyo aliyevalia mavazi ya kistara. Alikuwa amevaa gauni refu la kitambaa lenye rangi nyeusi huku likiwa limepambwa kwa urembo, na kwa juu akiwa amejifunga kaushungi fulani ka kitambaa kalichofanya nywele zake zisionekane. Alikuwa na umbo fulani hivi ambalo kupitia gauni hilo alilolivaa lilimfanya lionekane kwa namna lilivyojichora. Umbo namba 8 limebebeshwa na hips zenye upana wa wastani, huku mwendo wake wa matege ukilifanya umbo hilo licheze haswa hasa hasa sehemu za kifuani zenye matiti madogo yaliyosimama wima. Zakaria aligeuza uso wake upesi upande alikoketi binti yake. Anaitwa mwalimu nani? Alimtupia binti yake swali hilo huku akimtazama kwa uso uliojaa umakini. Anaitwa Madam Nusrat. Ananifahamu mimi? Pendo alitikisa kichwa chake kuitikia. Zakaria jibu hilo ni kama vile lilimzubaisha. Aligeuza uso wake kutazama upande ule aliyokuwa akitokea yule Madam Nusrat. Wakati huo tayari Madam Nusrat alikuwa ameshalifikia gari hilo na kusimama kwa nje akisubiri afunguliwe kioo cha tinted. Zakaria aligandisha macho yake kwa sekunde kadhaa akilifaidi kwa ukaribu umbo la madamu huyo. Akaishia kumeza mate kabla ya kuamua kushusha kioo cha upande aliopo madamu huyo. Habari yako baba Pendo? Alipokelewa na salamu iliyobebwa na sauti laini huku tabasamu likinogesha salamu hiyo kinywani mwa Madamu Nusrati. Safi tu. Mzima wewe? Ya, mimi ni mzima. Huyo unaondoka naye? Ya, naondoka naye. Bora umefika maana nilikuwa nataka nije huko huko kuwaelezea. Basi sawa, hamna shida. Pendo, bye. Bye madam. Naye Pendo akarudisha kwa kuupunga mkono wake. Haya baba Pendo, safari njema na mwanao. Aligeuka Madam Nusrat tayari kwa kujiandaa kuondoka. Zakaria aligandisha macho yake akitazama sehemu za nyuma za Madam Nusrat zilizokuwa zimeshona kimtindo. Akajikuta akiuvaa ujasiri na kumuita Madam. Madam Nusrat aligeuka akarejea baada ya kupewa ishara na Zakaria ya kufanya hivyo. Alisimama pale aliposimama awali huku akimtazama Zakaria ambaye aliingiza mkono wake mfukoni. Kuna kitu alionekana bize kukitoa. Ilikuwa ni simu. Alitoa simu hiyo Zakaria kabla ya kuanza kuzungumza. Madam, naomba namba yako. Sina ujue. Naomba unipatie. Kweli? Mbona tulishawahi kuzungumza? Mimi au na mama yake huyu? Ni wewe kabisa. Siku hiyo Pendo alikuwa amebanwa sana na kifua, nikachukua namba zako kwenye file nikakupigia ukaja kumfuata. Kwa nini wewe? Mbona siku ile nilimkuta mtu tofauti na wewe? Yule uliyekutana naye ni madam mwingine ambaye siku ile alikuwa yuko zamu. Mimi niliondoka nikamwachia Makiso yeye. Ndio maana nilitaka nishangae.
Madam Nusrat alijikuta akicheka huku kwa kujinamisha chini chini kidogo mara baada ya kauli hiyo kutoka kwa Zakaria. Ile namba bwana, siku zile sikuisave wala nini. Hebu kama bado unayo namba yangu ni flash nipate ya kwako. Madam Nusrat alifanya hivyo. Zakaria alijikuta akiangua kicheko mwenyewe baada ya kukutana na namba hiyo katika simu yake imeseviwa kabisa. Kweli mambo mengi. Kumbe namba ninayo kabisa nimeisave shuleni Pendo. Madam Nusrat alishakucheka tu kabla ya kuagana na kuachana na Zakaria. Zakaria mpaka anatoka shuleni hapo bado alikuwa hajafanya maamuzi. Hakuamini ni wapi aelekeze gari yake, nyumbani kwake ama ukweni kwake. Alifuata njia ya kuelekea nyumbani kwake, lakini kila muda alikuwa akisimamisha gari. Alikuwa akisimamisha gari bila uwepo wa foleni, na kuna muda mwingine alikuwa akiingiza gari kwenye vituo vya pembezoni mwa barabara, lakini hakuchukua muda mwingi, alikuwa anaondosha gari hilo. Na mwendo aliokuwa akiendesha ulikuwa ni wa mdogo mdogo sana, ambayo hali hiyo haikuwa kawaida yake kabisa kwa Zakaria. Au niendeshe kwa nguvu kisha nijirushe gari iende peke yake? Hapana, huyu mtoto hana kosa, ni kosa la mama yake. Ilibidi nifanye hivyo kipindi nampeleka mama yake kwao, angefia mbali huko, lakini mtoto anakosa. Alijiwazia Zakaria ndani ya nafsi yake. Alikuwa akizungumza na kujijibu mwenyewe huku akiendesha gari kwa mwendo wa taratibu mno. Wakati huo yule mtoto Pendo alikuwa na koroma kwenye ile siti aliyokuwa amekalia. Nyuma yake gari zilizokuwa zikimfuata zilikuwa zikimpigia honi ili aongeze mwendo. Alipoona kero, Zakaria alizidi kuamua kuwasha taa za double hazard ili kuwajulisha kwamba kulikuwa kuna tatizo, hivyo wampite tu. Walimpita huku wengine wakimporomoshia matusi ambayo hayakuweza kumfikia kutokana na vioo vyote kuwa vimefungwa pasipo kuacha hata upenyo mdogo wa kupitisha sisimizi. Zakaria akiwa anaendelea na mwendo huo wa taratibu maeneo ya Maji Matitu, akishusha kibonde kidogo kilichopo maeneo ya kanisa la BCIC Maji Meupe, alipokelewa na mtetemesho wa simu yake iliyokuwa ikiita. Akaingiza mkono wake mfukoni na kuitoa simu hiyo. Alipoisogeza simu hiyo na kioo chake kukiweka karibu na uso wake, ndipo alipotambua kwamba mpigaji wa simu hiyo alikuwa ni rafiki yake aliyemsave kwa jina la Abdu K. Alipokea simu hiyo Zakaria. Niambie Karim. Alizungumza kiuchovu sana Zakaria mara baada ya simu hiyo kuitua katika sikio lake upande wa kushoto.
Umefanya nini Zaka?
Unaongelea nini kwani?
Naongelea nini? Kwa nini umempiga shemeji wakati tulishazungumza vyema kwamba usimpige wala kumfukuza? Zungumza naye kwa upole, akuelekeze sababu ya kufanya hivyo.
Upole? Upole gani huo unaozungumzia wewe? Eti Karim, si nitakuwa boya sasa?
Umekosea sana Zakaria, umekosea. Kama ataamua kushtaki na namna serikali yetu inavyowasikiliza wakina mama, ndugu yangu, uraiani utakusahau hivi hivi. Kwa nini umefanya hivyo Zaka? Mbona tulishazungumza vizuri tu Zakaria.
K, kumbuka ule ulikuwa ni ushauri wako tu, na yani haikuwa ndio njia sahihi ya mimi kuufuata, sawa? Mimi pia na maamuzi yangu, na maamuzi yangu binafsi kwenye kichwa changu, kwa familia yangu.
Hata kama Zakaria umeharibu bwana. Alafu nasikia umemfurumusha, umempeleka kwao kwa aibu sana.
Kwao ilikuwa ni wajibu wake kwenda, hata kama ingekuwaje, nisingeweza kukaa naye abadani.
Sawa Zakaria, lakini basi si ungempeleka kwa stara. Sasa kila mtu mtaani kajua ya kwamba umempiga mkeo.
Huoni kwamba umejidhalilisha wewe mwenyewe rafiki yangu? Huoni kwamba unajitafutia matatizo?
Potelea pote. Mwanamke mshenzi na fedhuri malaya ndio dawa yake kumfanyia hivyo. Na kama amekutuma na wewe, basi wote ni wajinga watupu nyie. Alimalizia Zakaria na sonyo zito aliliachia kabla ya kukata simu. Alibaki akisonya sonya tu Zakaria, akajikuta hasira zikizidi kumpanda kichwani mwake. Aliongeza mwendo wa gari. Aliendesha mwendo mkali sana Zakaria, mwendo ambao aliyapita kwa kasi kama ya umeme magari yaliyokuwa yameegeshwa katika kituo cha daladala Mzambarauni. Majira ya saa 1 za usiku alifanikiwa kuingia ndani ya fensi fupi isiyokamilika ya nyumba yake. Zakaria alizima injini na kugeuza uso wake kumtazama binti yake aliyekuwa bado akizishindanisha pumzi na usingizi kinywani na puani mwake. Zakaria aligandisha uso wake kumtazama yule binti Pendo. Alimtazama kwa sekunde kadhaa kabla kujisonya sonya, kisha akanyosha mkono kumwamsha. Pendo. Pendo mama. Pendo. Pendo alianza kujinyosha bila kufumbua macho yake. Ndipo Zakaria akaamua kufanya uamuzi wa kumbeba, akambeba na kushuka naye garini humo kuelekea ndani. Aliingia ndani Zakaria na kwenda kumshusha Pendo juu ya kitanda katika chumba chake baada ya kuwasha taa za ndani humo. Zakaria baada ya kumtoa kitandani hapo huku akiwa bado hajaamka, aliamua kuketi pembeni ya kitanda hicho akimtazama binti yake huyo. Zakaria aligandisha macho yake akiutazama uso wa binti yake uliokuwa umeyafumba macho yake. Akautua mkono wake juu ya paji la uso la binti huyo na kuanza kumchezea chezea taratibu. Kuna hisia za kilio zilimjia na ghafla alijikuta akidondosha machozi huku donge la uchungu likimkaba kooni mwake. Zakaria akaamua kujinyanyua kitandani hapo na kuzianza hatua kuelekea nje huku akiyafuta machozi yake usoni, maskini ya Mungu. Alielekea nje bila hata ya kumshushia chandarua mwanae, akiwacha mbu waserebuke katika mwili wa binti huyo Pendo, binti mdogo aliyekuwa yupo usingizini. Wakati akiufunga mlango wa chumba hicho, simu yake iliyokuwa mfukoni mwake Zakaria akaisikia ikianza kuita. Akaufunga mlango na kuingiza mkono mfukoni mwake alipotoka na simu hiyo iliyokuwa ikiendelea kuita. Mapigo ya moyo wake yaliongezeka kwa kasi mara baada ya kuona jina la mpigaji wa simu hiyo lilikuwa ni baba mkwe wake. Akatulia kwa muda kidogo, akajifikiria kuhusu kuipokea simu hiyo huku akiwa ameegemeza mgongo wake ukutani. Hatimaye aliamua kuipokea. Hello.
Habari yako baba?
Oh, salama.
Baba, tunaweza kuzungumza?
Leo? Leo hapana, nitakuja huko kwa kesho asubuhi. Sawa kabisa. Umesema vizuri kabisa babangu. Njoo hiyo kesho tuzungumze, mimi nitakuwepo. Sawa, kuna shida. Alijibu Zakaria kimkato huku akitoa simu sikioni mwake kwa nguvu sana kabla kuikata. Alisonya kisha kuanza kuzipiga hatua kuelekea chumbani kwake. Baada ya simu hiyo kuirudisha mfukoni mwake, alifika chumbani kwake Zakaria. Akaufunga mlango na kujitupa kitandani bila hata ya kuwasha taa. Alijilaza kifudifudi huku kichwa chake kikiwa kimerundikana mambo yaliyopelekea kichwa hicho kuuma mno siku hiyo. Majira ya saa 4 za asubuhi, ndani ya sebule kubwa iliyokuwa ndani ya nyumba ya Bwana Madobe, huyu ni baba mzazi wa Rehema. Sebule yenye uhaba wa samani kwa uwepo wa kiti kimoja kilichokuwa kuukuu sambamba na majamvi mawili mapya yaliyokuwa yametandikwa sakafuni hapo. Kulikuwa kuna wanaume watatu pamoja na wenye jinsia ya kike wakiwa watano. Ukimwacha Bwana Madobe mwenyewe ambaye ndiye mwenyeji wa upande wa mwanaume, alikuwepo Zakaria pamoja na baba yake mzazi. Vile vile upande wa wale jinsia ya kike alikuwepo Nyamaege ambaye ni mama mzazi wa Rehema. Rehema mwenyewe aliyeuziba uso wake kwa kanga aliyojifunika ili kuficha nyama yake ya nyongeza katika midomo yake. Alikuwepo pia mama yake Zakaria na Neema aliyempakata Pendo kwenye mapaja yake.
Baada ya ukimya wa muda mrefu kukatiza, Bwana Madobe pekee aliyeketi kwenye kiti huku wenzake wakiwa wamejiketisha kwenye yale majamvi, alianzisha mazungumzo kwa kuanza kujikoresha kidogo. Wote wakaweza kumtazama kwa makini na kumsikiliza. Wazee wenzangu. Alinyamaza kidogo huku akimtazama baba na mama yake Zakaria kwa zamu. Naam. Baba Zakaria aliitikia huku naye akiyatua macho yake kwa Bwana Madobe.
Jana lilitokea la kutokea. Sijui ni nini mpaka huyu bibie na bwana hapo wakavunjana heshima za miili yao, kulipopelekea bibie aumuke sura na mdomo. Ila kwa kuwa wenyewe wapo, watueleze. Jioni kipindi narudi kutoka kwenye mihangaiko yangu ya kila siku, nakuta huyu bibie yuko hapa nyumbani.
Alitulia kidogo akiyaruhusu mafunda ya mate yake yapenye kinywani mwake kabla ya kuendelea. Ndipo baada ya muda kidogo akaendelea kuzungumza.
Unajua, kwa kawaida baba yangu hapo kila alipohitaji kumleta mkewe nyumbani hapa alinipigia simu. Sasa jana namkuta huyu bibie hapa bila hata kupokea simu yoyote kutoka kwa mumewe. Kusema za kweli, nilikuwa mkali kidogo nikimtaka amrudi kwa mume wake. Maana wazee wenzangu, mimi naogopa sana. Naogopa sana hawa watoto wa kike ambao ni wake za watu. Abadan mimi siwapokei bila taarifa kutoka kwa waume zao. Ndipo huyu bibi ambaye ni mdogo wake huyu Neema pamoja na mama yake wakaniambia ameumizwa huyu na huyo bwana yake amemwacha. Nikasema mbona uachaji huu ni wa kienyeji? Nikampigia simu Bwana Zakaria, na kwa namna alivyopokea nikajua anaweza kunipa neno lolote zito endapo ningemhoji kuhusu hili. Hivyo nikatumia busara tu kumuita aje, na ninashukuru ni kwamba naye kajiongeza, amekuja, na nyie wazazi wake pia mmekuja. Kwa hiyo nimependa sana hili.
Alihitimisha Bwana Madobe mazungumzo hayo kwa kuacha tabasamu lililopokelewa vyema na Bwana Sindili. Bwana Sindili ambaye ni baba mzazi wa Zakaria alitikisa kichwa kwa ishara ya kwamba ameyakubali mazungumzo ya mzee Madobe. Madobe aliendelea kuzungumza.
Sasa ningependa Bwana Zakaria atufumbue macho na masikio, atueleze ni nini kilichowakuta mpaka kamfanya mwenzie aonekane kama aliyeumwa na madondora ama manyigu. Kavimba binti wa watu huyu. Kavimba huyu binti yangu jamani.
Alinyamaza mzee Madobe na kisha kuegemeza mgongo wake kwenye kiti alichokuwa amekalia. Bwana Sindili ambaye ni baba mzazi wa Zakaria akageuza uso wake kumtazama mwanae Zakaria aliyeketi ubavuni mwake, ubavu wa kulia. We bwana, si umesikia? Mzee Sindili alitupia swali kwa kijana wake Zakaria. Zakaria akashusha pumzi zito sana huku akijiandaa kuzungumza. Wote walibaki kimya, macho yao yakiwa kwake. Zakaria aliatua macho yake kwa mkewe Rehema. Aliukwepesha uso wake usigongane na uso wa mume wake huyo Zakaria. Baba, mama na wakwe zangu, alizungumza Zakaria kabla ya kutulia kama afikirie cha kuzungumza, kisha akaendelea baada ya sekunde kadhaa kupita akiwa kimya. Mimi nadhani yeye ndo anajua zaidi kwa nini nimemfanya kuwa katika hali hiyo.
Napendekeza yeye ndo aeleze, maana nikieleza mimi nitaonekana navutia upande wangu. Kwa hiyo napendekeza yeye mwenyewe Rehema ndo mumuulize na yeye ndo ajibu.
Hapana baba, eleza kwa sababu yeye tushamuuliza, tunataka pia kutoka upande wako.
Hayo aliyoeleza nyie, aliwaeleza kipindi sisi tukiwa tupo. Kwa hiyo aeleze tu tena tukiwa tunamsikia. Baada ya mgongano wa muda mrefu kuhusiana na swala hilo, huku Zakaria akiendelea kusimamia msimamo wake, ilibidi wakubali tu Rehema ndio aeleze nini kilichotokea mpaka akafumuliwa na kufumuliwa vile.
Mume wangu jana alinipigia simu kwamba anarejea, hivyo nimwandalie chakula. Aliporudi baada ya kula ndo akaanza kunipiga eti chakula kijaiva.
Rehema akimalizia na kilio, maskini Mungu. Baba yake Mzee Madobe aligeuza uso wake kumwangalia Bwana Sindili baada ya maelezo hayo ya binti yake. Ndipo Bwana Sindili baba yake na Zakaria akafunua kinywa chake kuzungumza na mkamwana wake.
Nyamaza mama, nyamaza. Ni chakula tu ama kuna kingine? Niko tu baba, labda kama kuna kingine mimi hakuniambia,
alisema Rehema huku akifutafuta machozi yake. Bwana Sindili baba yake na Zakaria aliugeuza uso wake kutokea kwa mkamwana na kutua kwa kijana wake Zakaria.
Zakaria mwanangu, kwa nini umempiga mke wako kiasi kile mpaka umeharibu ile sura yake ya kupendeza? Ina maana chakula tu ndio unamsurubu mke kiasi kile? Na tena mimi nilimuuliza mwanangu kama ni mara zote huwa anafanya hivyo, lakini binti yangu akasema ni jana tu ndo mkono ulimteleza.
Bwana Madobe akaongezea huku akionekana kumuuma sana na swala lile la binti yake kutandikwa kiasi kile.
Zakaria mwanangu, hata kama ingekuwa kila siku, si swala la kumtandika mkeo. Ingekuwa hivyo, sisi na hawa wazazi wako hao ungekuta walemavu. Ulikwama wapi kijana wangu?
Zakaria alitulia tuli akisikilizia tu lawama hizo alizokuwa akitupiwa na wazazi wa pande zote mbili.
Sasa wewe bwana, nachotaka Zakaria ni wewe umwombe radhi mke wako, mrudi nyumbani mkaendelee na maisha yenu kama awali.
Hapo Zakaria alinyanyua uso wake na kumtazama baba yake mara baada ya kutamka kauli hiyo. Zakaria alitikisa kichwa ishara ya kusema hapana.
Hapana baba, hapana, haiwezekani baba. Bora nikaishi na simba wa mwituni kuliko kuishi na huyu malaya. Siwezi.
Wote wakashtuka baada ya neno hilo alilomalizia Zakaria kupenya katika masikio yao. Ndipo mama yake mzazi Zakaria aliongea kwa mara ya kwanza tangu afike hapo, huku akiwa na uso uliobeba makunyanzi kwa hasira barabara.
Wewe Zakaria, unamhitaji mke wako? Ni mke wako kabisa wa ndoa, unamhitaji Rojina? Eh?
Zakaria alibaki akisonya sonya tu. Kuna kitu alitaka kuzungumza, lakini nafsi yake ilimkataza asifanye hivyo. Alibaki akigugumia kwa maumivu ndani ya nafsi yake. Wazazi wake Zakaria walianza kumshambulia kwa maneno makali sana.
huku wote wakiwa upande wa mkamwana wao. Zakaria aliuinamisha uso wake chini huku hisia za kilio zikiutafuna moyo wake. Alijikuta akianza kulia kwa kwikwi huku uso wake bado akiwa ameunamisha chini karibu na magoti yake alipokuwa ameyakunja. Zakaria baada ya kuona maneno kutoka kwa wazazi wake yamezidi kumwandama kama vile hawakuwa wazazi wake, ndipo aliponyanyua uso wake uliojaa machozi na kuita kwa nguvu huku akiwatazama wazazi wake kwa zamu. Mama, baba. Wote walibaki kimya wakimtazama Zakaria aliyekuwa akitetemeka kwa hasira huku uso wake ukiendelea kuvuja machozi, maskini ya Mungu. Ukimya uliendelea huku Zakaria akiwa amegandisha macho yake akiwatizama wazazi wake. Midomo yake ilikuwa inacheza cheza kwa hasira. Akageuza uso wake kumtazama mkewe Rehema. Rehema akawahi kukwepesha uso wake ili usigongane na uso wa mumewe. Zakaria akauhamisha uso wake kutoka kwa Rehema na kumtazama alipokuwa mtoto wake Pendo ambaye naye alikuwa anaanza kulia. Neema. Zakaria alishusha sauti yake yenye vilio, alimuita shemeji yake Neema. Abe shemeji, nenda na Pendo nje. Neema alijiinua na kunyanyuka. Waliondoka wakaenda zao nje. Baada ya kupotea kwenye uwepo wa macho yake, ndipo Zakaria akaziachia pumzi kwa nguvu. Baba, mama, mimi ndiye niliyewaita na kuwaomba mje asubuhi ya leo, si ndio? Sikuwaita hapa kuja kugombelezea. Sikuwaita hapa kuja kugombelezea hili wala kunisema kwa maneno makali kama hayo mnaonishushia leo. Bali nimewaita hapa wazazi wangu ili kushuhudia ile ndoa tuliyoifunga hapa hapa miaka 8 iliyopita inavunjika. Ndicho nilichowaitia. Wewe Zakaria, mimi bado hujanishawishi baba yako. Yaani umwache mke wako kwa kosa dogo kama hilo unalotueleza hapa, kwa sababu ameteleza kupika kwa siku moja. Mke haachwi kizembe mwanangu. Ni mambo gani hayo unafanya? Wewe ulisikia wapi mwanamke anacho kizembe namna hiyo? Baba, nimesema sitaki mawaidha katika hili. Huyu si mke wangu tena. Nimeshatamka zaidi ya mara 3. Ni tayari inatosha kuwa ni talaka juu yake. Mtanilazimishaje niwe naye? Mnataka nimkosee muumba wangu? Kwa nini mnanifanyia hivyo? Kwa nini mnalazimisha kuwa na mtu ambaye mimi simtaki? Baba yake Zakaria, Bwana Sindili, alipotaka kuzungumza neno lililoashiria ukali ndani yake, Bwana Madobe, baba yake na Rehema, akamzuia.
Ngoja, ngoja. Kwa jinsi ninavyomwona huyu kijana na utu uzima wangu huu, kuna kitu kikubwa zaidi aliyoyazungumza Rehema. Inaonekana kijana kuna kitu anakificha moyoni mwake. Hebu mwache.
Nimwache vipi bwana? Si aseme. Aseme sasa. Sisi tumekuwa wafalme. Kusema tutaweza kutabiri yaliyopo moyoni mwake? Ache upumbavu bwana. Kama kuzungumza azungumze, sisi tunamsikiliza hapa.
Ngoja kwanza. Twende naye taratibu. Zakaria, kuna shida gani wewe na mwenzio?
Zakaria alishusha pumzi zito sana. Baba, mama, baba hapo na mama kule. Zakaria alianza kuwaita wazazi wake wa pande zote mbili.
Walimpa ishara ya kumsikiliza kwa kuyaangaza macho yao kwake. Rehema alibaki ameutazamisha uso wake chini akimtazama Zakaria kwa kuibiaibia. Zakaria alianza kuzungumza. Ni uchungu mkubwa sana nilioweza kuubeba ndani ya moyo wangu kwa muda mrefu sana. Kwa mwezi mmoja tangu nigundue hili. Kwa mwezi mmoja tangu nigundue hili lililonifanya nifanye uamuzi wake leo. Mwezi mmoja umepita ndio nimegundua hili. Alinyamaza huku akiyaruhusu mafunda yake ya mate ya uchungu kupenya kooni mwake Zakaria. Wazazi wake wote walibaki kimya wakimtazama Zakaria, huku vichwa vyao vikiwaza kupika tu ndiko alikovumilia kwa muda mwezi mmoja. Hawakupata majibu. Walibaki kimya wakimsikiliza Zakaria, maana ndiye alikuwa na majibu sahihi. Zakaria aliendelea kuzungumza. Hili lililotokea leo halikuwa zao la siku ile ile ya jana. Kwa kumbukumbu zangu, mwezi mmoja nyuma, nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumatatu hivi. Siku hiyo nilirejea nyumbani kwangu mapema sana. Siku hiyo ilinipa sababu ambazo hazihesabiki. Ilinipa sababu takriban 100,000 za kuanza kufuatilia nyendo za mke wangu. Nakumbuka nilirejea bila taarifa na wala sikurejea na gari siku hiyo. Hivyo ilikuwa ni siku ya kimya kimya sana. Sasa wakati naukaribia mlango wa kuingilia ndani kwangu, nikapata wazo la kuelekea nyuma ya nyumba yangu, ambapo ile miti miwili iliyokuwa karibu na choo cha nje kipindi hicho ndio ilikuwa midogo midogo. Sasa nikasema ngoja nikague, maana ule mtaa ulikuwa na watoto watundu kweli kweli. Aliweka kituo kidogo Zakaria. Wazazi wake bado waliweka umakini wa kuendelea kumsikiliza Zakaria. Kabla kuendelea, akayatupia macho yake alipoketi mke wake. Rehema akawahi kuyakwepesha macho yake kwa kuutazamisha uso wake pembeni baada ya macho hayo kugongana macho kwa macho na Zakaria. Zakaria akaendelea kusimulia. Nilivyokuwa naelekea huko, huku nikipita karibu ya dirisha la chumba ninachokitumia mimi na mke wangu, masikio yangu yalingamua sauti ya mke wangu akizungumza kana kwamba kuna mtu alikuwa akibishana naye. Mpaka kufika hapo, Rehema alishtuka mara baada ya kusikia kauli hiyo. Mapigo ya moyo wake Rehema yalianza kwenda mbio na kujikuta akizidi kuunamisha uso wake chini. Ghafla Rehema, maumivu ya tumbo akaanza kuyahisi ndani ya tumbo lake chini ya kitovu. Mara baada ya tumbo hilo kunguruma, akajinyanyua. Wewe, unaenda wapi? Mama yake Rehema akamwachia swali hilo Rehema huku akimtazama na kusababisha wenzake wote pia wamtazame. Naelekea chooni mama.
Nimesema kaa hapo chini. Kaa chini, utaenda baadaye. Kaa hapo, hamna kutoka.
Alizungumza baba yake Rehema kwa sauti iliyojaa ukali sana. Jamani, mwacheni tu aende, labda kabanwa sana. Alizungumza mama yake Zakaria kwa sauti iliyojaa upole.
Hakuna cha kubanwa wala kubanuliwa. Hebu kaa hapo chini. Kaa chini, Rema. Nimekwambia kaa chini hapo. Shwaini wewe.
Rehema ilibidi akae huku akiwa na hofu fulani hivi iliyokuwa imemtawala. Baada ya kurejea kwa utulivu, Zakaria aliendelea kuzungumza. Nilipata shauku ya kufahamu ni nani alikuwa anazungumza na mke wangu baada ya kuhisi kwamba haikuwa ni simu. Niliposogelea dirishani, hapo ndipo nilipogundua mke wangu hakuwa peke yake, bali alikuwa na mwanaume mwingine ndani ya chumba changu ambacho mimi na yeye ndicho tulichokuwa tunakitumia.
He.
Toba. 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 Yelewi. Wote walishtuka pale ndani. Msikilizaji, je, nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Niliyekusimulia naitwa Anko J kutoka hapa Simulizi Mix. Simulizi hii imetungwa na mtunzi Hans Maslin. Fungu la Kukosa. Tukutane katika sehemu inayofuata.